Ili na
Mimi naitwa Yotham Soru, ni miongoni mwa baba zake wakubwa na Godzilla.
okay.
Yeah.
Taarifa hizo uzipata ukiwa wapi? Labda uzipokea ukiwa wapi?
Taarifa za msiba sio kama nilizipokea. Taarifa za msiba ni kwamba amekufa akiwa mikononi mwangu wakati tunamlashi Lugalo usiku wa kuamkia jana. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na kikubwa hasa ambacho kilikuwa kinamsumbua Godzilla ilikuwa ni nini?
Ilikuwa ni malaria, ilipanda sana, baadaye sukari ikawa imepanda pia, ilifikia kama 24 hivi. Yeah.
Okay. Hii tatizo la sukari labda lilikuwepo muda mrefu sana au ilikuwa ni ghafla sana?
Na ni ghafla, alikuwa hana sukari.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tufahamishe kwa Godzilla yeye alikuwa ana play part gani hapa katika familia? Kwa sababu tunafahamu kwamba babake pia hayupo.
Yeah, alikuwa na play part kubwa sana. Alikuwa ndio msaada zaidi wa mama yake na ndiye alikuwa anaishi naye hapa. Kwa hiyo kuondoka kwa Godzilla ni pengo kubwa kwa familia na hasa kwa mzazi wake aliyebaki.
Okay.
Yeah.
Kwa tukirudi nyuma kidogo, Godzilla hapa ni mtoto wangapi na kwa wako wangapi mpaka sasa?
Kwao walikuwa watatu. Alikuwepo mkubwa anaitwa Kevin, wa pili anaitwa Joy, Godzilla ndiye alikuwa wa mwisho wao watatu.
Okay. Waliobaki wangapi?
Amebaki wawili, amebaki kaka yake na dada yake.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unajua unanisikia eh? Huyu ni babake sasa, na mmefikia wapi? Sababu tulisikia kuna namba ilitolewa kwa ajili ya michango na taratibu ziko vipi mpaka sasa?
Ya taratibu za mazishi, Mungu akipenda tutazika Jumamosi. Lakini kuhusiana na bajeti bado tumekwama kidogo, kwa sababu bajeti yetu ina ridi milioni 8. Ya, na mpaka sasa tuna kiasi kidogo ambacho hakijafikia malengo yetu.
Okay.
Yeah.
Sasa utaratibu kwa vipi kwa watu ambao wanataka kuchangia pia?
Wanaotaka kuchangia wanaweza wakaleta moja kwa moja hapa ama wakatuma kwenye namba ya simu ya mama yake marehemu, ambayo ni 0652 81 00 84.
Okay. Je, tena?
Anaitwa 0652 81 00 84. Anaitwa Maria Chale.
Okay. Kwa mara ya mwisho zaidi tunaweza kutajia tena?
Yeah. 0652 0652 81 00 84.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tumeona kuna baadhi ya wasanii pia wametengeneza namba zao pia kusema wanahitaji mchango. Mfano tumeona kwa Nikki Mbishi ambaye pia alikuwa ni rafiki yake na Godzilla. Binafsi nyinyi kama familia taarifa hizi mnazo iko vipi?
Kwa hilo mimi siwezi kusema chochote kwa sababu sijaona mtu kuja kuniona physically au kwenda kumuona mama yake na mfiwa physically. Ni hearsay. Yeah, ni taarifa ambazo hatujawa nazo uhakika.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Labda katika kazi ambazo alishawahi kuzifanya alikuwa anawashirikisha nyewe kwa kuwasikilizisha labda nyimbo zake
Wasikilizisha kama wazazi.
kama ndugu?
Kama wazazi sisi alipo tuambia anahitaji kujiunga na kuwa msanii mpeleka ujumbe kwa njia ya uimbaji, tumeona ni jambo jema kwa sababu anafikisha ujumbe kwa watu ambao una manufaa pia kwa kujifunza kitu fulani kupitia maneno na ujumbe anaotumia. Na obviously wazazi walitoa baraka zote kwamba basi maisha yake yawe ya muziki kwa ajili ya kuipatia kipato, lakini pia kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwa Tanzania na duniani kote.
Okay.
Yeah.
Tunataka tufahamu hapa, binafsi msha kuzigusa baadhi ya taasisi labda kuhitaji msaada katika tukio hili pia, au ni situation ya kwanza mnaanzia kwenye namba?
Hapana. Sisi hatujagusa taasisi zozote kuomba msaada, ila watu watakapojifili kwamba huyu alikuwa mwenzetu, ni kijana wetu, alikuwa ni msanii mwenzetu ama mfanyakazi mwenzetu, ukihitaji kutoa mchango kwa ajili ya kumhifadhi, tutashukuru.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kwa ufupi labda.
Bonyeza alama subscribe ili uweze kupata matukio mapya kila wakati, na kisha bonyeza alama kengele itakayojitokeza kupata notification ndani ya Patrilla 255.